Mheshimiwa katibu wetu wa kanda, mimi ni miongoni mwa wabunge waliokwenda Dubai. Kwenye mkoa wa Rukwa ni mbunge pekee niliyekwenda Dubai. Ndugu zangu, ni kweli kwamba nilikwenda kama nilivyozungumza, na nikiwa nakwenda sikujua jambo lolote lililo nyuma ya pazia. Nilijua tunakwenda kama bunge tujifunze wenzetu wamefaulu vipi kuendesha bandari na sisi Tanzania tumefeli wapi kuendesha bandari. Tumekwenda tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu. Tumerudi tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu. Ukiziangalia hizo tarehe tulizokwenda na kurudi, ukiusoma ule mkataba, tulikwenda sisi kama bunge kama maigizo, tunakwenda wakati mkataba ulishasainiwa. Miongoni mwa wabunge waliopiga kura ya hapana hadharani ndani ya bunge ni mimi hapa. Nilimwambia Mheshimiwa Spika, kura yangu ni hapana kwenye jambo hili. Kwa nini nimepiga kura ya hapana? Jambo la kwanza ndilo igizo ambalo nimelisema. Kazi ya bunge ni kuisimamia serikali na sio serikali kusimamia bunge. Kwa hiyo kama bunge limeenda wakati mkataba umesainiwa, hilo ndio igizo nalolisema. Mtashauri nini wakati mkataba umeshasainiwa? Hilo lilikuwa jambo la kwanza lilifanya nipige kura hapana. Jambo la pili, maslahi ya taifa yanayohusu wananchi, lazima kuwe na mjadala mpana wa kitaifa juu ya jambo hilo mnalotaka kulifanya. Hakukuwa mjadala wote ambao wananchi mlishirikishwa, na hata leo hamjui nini kimeandikwa. Nilizungumza ndani ya bunge na hapa nasema hakuna Mtanzania anakataa uwekezaji, ila tunawekeza kwa makubaliano gani, kwa masharti gani, kama taifa tunapata maslahi gani kwenye hayo maamuzi. Na iende vizuri kwamba Aida amezungumza leo kama alivyosema Dodoma, hakuna Mtanzania anapinga uwekezaji kama una maslahi kwa taifa, lakini tunawekeza kwa masharti gani na kama taifa tunanufaika nini kwenye jambo hilo?